Kwenye haya maeneo tuliendelea kufanya maandalizi kama vile mnavyoona kwa macho. Baada tu mara kupata msiba, basi tukafika kwenye maeneo haya. Pale mnapoona inajengwa lile kaburi, lile eneo alilichagua mwenyewe. Kipindi kile tunaendelea kuzika hawa watu wengine. Nafikiri mara ya mwisho kabisa ilikuwa lile kaburi la mwisho ni la baba yake mzazi. Alituonyesha kabisa kwamba endapo inakuja kutokea na lala mauti, basi mje mniweke hapa. Kwa hiyo hatujafanya makosa, ile eneo mnaloliona alianza kulichagua mwenyewe wakati wa uhai wake. Lile kaburi pale nilienda kulionyesha jana, kwa sababu tayari tulikaa ndani ya familia, kwa sababu mimi ndio msemaji mkuu wa familia, na hata hiyo siku anaonyesha nilikuwepo. Kwa hiyo baada ya kukubaliana jana asubuhi, kama mnavyoona hao ndugu zetu wa jeshi la Tanzania, tumewaonyesha jana asubuhi hapo, wakashirikiana na wakazi vijana wetu wa hapa Lupaso kuchimba lile kaburi, lakini baada ya hapo wakawakabidhi wataalamu, ndio wanaendelea kulijenga. Kwa hiyo ile kazi ilianza jana asubuhi. Eneo hili lilikuwa limetengwa na familia kwamba ni eneo la kuzikana. Hao ndugu wengine mnaowaona ni ndugu wa kuzaliwa wa huyu mzee wetu, mzee Benjamin. Lile kaburi baada ya kaburi lake ni baba yake mzazi. Kaburi linalofuata ni la mama yake mzazi ambao walituacha siku za nyuma. Na hili kaburi mnaloona limejengewa hapa kwa mila na desturi yetu wa Makua, ukiona mtu amejengewa hivi makaburini, basi huyo ni kiongozi kama huyu mnaoongea naye ni chifu. Kwa hiyo huyu alikuwa chifu kwenye familia yetu. Ukoo wa Kapa ni ukoo mkubwa. Tuna mfululizo wa machifu watano kwa sababu ya wingi wa watu. Kwa hiyo huyu ni kiongozi ambaye amezaliwa uzao pamoja na mzee Benjamin. Ni ndugu yake, mtoto wa mama yake mdogo. Mama yake huyo mdogo ndio hilo kaburi linalofuata. Hilo kaburi la mama yake mdogo hayati. Na lile linalofuata ni la dada yake mzee Benjamin. Lakini kuna kaburi lingine linalofuata ni la ndugu yake, mtoto wa mama yake mdogo, kwenye kaburi hili baada ya chifu. Kwenye familia ile walizaliwa wanne. Hayati Benjamin alikuwa wa mwisho, lakini wa pili kutoka mwishoni ndiye amebakia sasa hivi hai na ndiyo kiongozi badala ya huyu hapa. Maana yake akishafariki chifu ndipo anachaguliwa chifu mwingine. Kwa hiyo kuacha uchifu ni lazima uende kaburini, ndipo anachaguliwa chifu mwingine. Kwa hiyo badala ya chifu huyu Mkuti tumempata chifu Mkuti ambaye ndio ni wa pili kuzaliwa kutoka mwishoni badala ya Benjamin, ndio chifu Mkuti na ndio ambaye yuko hai. Lakini dada yake wa kwanza alishafariki na hakuzikwa hapa kwa sababu si unajua wakina mama wakiolewa wanajiunga upande wa mwanaume. Kwa hiyo yeye ameenda kuzikwa kwa mume wake. Lakini yule aliyefuata wa pili amezikwa kati ya makaburi haya ambayo mnayaona hapa. Watatu ndio huyo chifu ambaye sasa hivi ndio tunategemea hekima na ndio mzee wetu aliyebaki, anaitwa Chifu Mkuti.